Ni mtu mwema sana. Yaani kiuhalisia, yani mimi mwenyewe ile taarifa nilipokea, yani nilipokea kwa majonzi.
Poa. Njoo tubadilike maji ya ugali. Unaongea sana una njaa.
Wewe, acha kutuona wengine machizi wewe. Wewe unakuja kuniuzia hizi hapa, mimi nitajuaje kama umeiba?
Kila siku nakuzungumziaga hivyo.
Mangi, sikiza basi Mangi.
Chani.
Tunatiana aibu hivyo ndugu yangu. Mambo kufundishana.
Unasikia?
Vitu vya kupita tu hivi kweli.
Naomba nakuheshimu sana.
Maandazi ya 400 tu rafiki yangu tunataka kunitia aibu, sio vizuri hivyo Mangi.
Acha kiatu.
Mangi, unanikosea adabu. Mangi.
Oya jamaa, acha kiatu.
Kumradhi basi Mangi.
Acha kiatu basi.
Sasa sikiza.
Hey baby.
Oh, hi.
Jamani, miss you.
I miss you too baby.
Jamani, umenitenga mwenzio.
Baby, kazi nyingi siku hizi.
Kazi nyingi mpenzi wangu mpaka unanisahau jamani.
Nitakusahauje? Wewe ndio kipenzi changu baby. Wewe ndio kipenzi changu.
Eti
Yaani wewe tu.
amna kama mimi?
Hapana.
Au nichite kweli?
I promise you baby.
Jamani. Unanipenda?
Nakupenda sana baby.
Jamani. Asa baby. Afu unajua simu yangu imeharibika.
Simu imeharibika? Simu inaharibikaje na kati nipo hapa kwa ajili yako baby?
Jamani. Sasa nilikuwa naomba uninunulie nyingine.
Wewe unataka simu ya aina gani labda ili niweze kununulia? Maana najua tu hilo swala kawaida sana baby.
Mimi nataka iPhone 17.
iPhone 17. Kuna shamba la mzee wangu liko maeneo fulani pale, majengo mapya pale. Taliuza afu nitakununulia simu yako unayoitaka. Yeah.
Jamani. Yaani ndio maana nakupendaga.
I love you so much.
Wow. Love you too.
Nipo tayari kwa ajili yako. Kwa hiyo kila kitu unachohitaji wewe niambie.
Eti?
Yeah.
Oh baby.
Yes.
Sasa mimi hapo mama alikuwa kaniagiza hapo dukani mara moja. Unaonaje ukanisindikiza?
Lazima nikusindikize baby. Na unapenda sana chocolate.
Yes.
So twende nikununulie kule kule.
Okay.
I love you.
Love you too. Hey, jamani. Mpenzi huyo.
Mamtu.
Cha zawadi jamani.
Zawadi. Wow.
Jamani.
Yani kama vile ulijua yani. I see. Nashukuru sana.
Umeipenda?
Nimeipenda sana. Vipi lakini?
Mbona umepoa sana hivyo jamani?
Si unajua tena mambo yenyewe hapa hivi. Mambo yapo yani hayaeleweki eleweki. Kwa hiyo yani kwenye hiyo hali ndio maana umenikuta kwenye hiyo yani bado yani mambo yangu bado sio fresh sana kiasi hiko yani.
Najua mpenzi wangu, lakini haitoshi kuwa wewe unawaza kiasi hicho.
Yani umesikia? Mimi mwenyewe pia najiamini, umeona hapo? Yani usione labda nipo hivi, basi labda ndo hivyo yani nimeshajikatia tamaa kabisa. Hamna. Ila ndo hivyo yani kwenye hii hali hata kama ingekuwa yani hata kama mtu ambaye ana roho kabisa ya simba hivi bado yani kidogo lazima imyumbishe. Ila mimi naamini pia kila kitu kinawezekana.
Usijali mpenzi wangu. Unajua mimi nakupenda na nina malengo na wewe.
Na mimi hilo mimi mbona kila siku mimi nalijua. Yaani kuhusiana na hilo, mimi nalijua kwa sababu sisi hapa tumetoka mbali. Umeona bwana? Toka kipindi tunasoma shule ya msingi, umeona bwana? Na ingekuwa kama ni watu ambao wanaweza kuyumbishwa hivi, mbona siku nyingi sana naamini tayari tungelikuwa tushasauliana. Ila kwa sababu sisi tulikuwa na malengo na kwa sababu tunaamini siku moja kila kitu kile kinawezekana, umeona bwana? Kwa hiyo mimi nipo pamoja na wewe. Yaani hata kwa yani ingekuwa kama mwanamke ndio ni wa miaka ya siku hizi, Mimi naamini kabisa ingekuwa tayari kitambo tushaachana. Ila malengo yetu sisi one day inawezekana. Umeona bro?
Mimi ndio maana nakupenda. Nakupenda sana kwa sababu hiyo.
Yaani mimi mwenyewe yani sidhani kama itakuja kutokea tena yani hapa duniani nimpende mwanamke kama wewe. Yaani kwa hapa duniani hakuna. Baada tu ya mama baba nini ni wewe tu peke yako. Yaani hata kwenye moyo wangu ukiingia kwa ndani kabisa, hamna yani hamna jina, hamna kitu kingine chochote ni zaidi yako wewe. Umeona?
Sijali, hata mimi nakupenda. Hakuna mwanaume yeyote yule anaweza akanipata mimi zaidi yako.
Kweli eh?
Yaani ni wewe tu.
Kweli eh?
Wewe ndo lazizi wangu mie. Wewe ndo wangu wa mie tena.
Mi siku zote naamini hivyo. Naamini hata siku moja hatutaanguka. Na mapenzi yetu yazidi kukua hivi hivi.
Inshallah Mwenyezi Mungu atatutia neema.
Wow.
Jamani.
Basi ndio hivyo, mimi nipo. Kwa hiyo na naamini yani kwa mapambano yangu ambayo nimepita pita hivi. Yaani naona kabisa kuna utofauti kidogo naanza kuona. Inawezekana mwakani au kama Mungu akisaidia sana hata mwaka huu nikaanza kuchukua hatua nikaja kwenu, kila kitu kitaenda sawa.
Jamani, Mungu atufanyie sisi wepesi jamani, mimi natamani niishi na Yesu, unajua ninavyokupenda.
Hebu nichunga. Wow. Yani mimi ndo mimi naamini hivyo. Yaani mwakani kama sio mwakani, mwaka huu, yani hiyo jambo lazima litiki. Kabisa yani.
Sasa mimi nilikuwa nimekuja nikusalimie, lakini pia nilikuwa nimekuja nataka nikuage.
Unaniaga?
Nataka nisafiri niende kwa shangazi.
Kuna nini labda cha msingi sana?
Shangazi yangu anaumwa. Kwa naamua tu niende nikamsaidie saidie pale nimwangalie. Si unajua shangazi mwenyewe mmoja tena.
Kweli. Basi kama ni hivyo mi kwangu mimi haina shida. Sema tu ninachokuomba kuwa makini. Yaani kwenye zile ahadi ambazo tumeziweka kuwa tu makini, kuwa mwangalifu. Si unajua mimi mwenyewe yani bila wewe tena hamna chochote. Umeona hapo? Kwa hiyo naamini watoto wanaanza yani ahadi zetu zile lazima zinini zitimie, sawa?
Usijali. Yaani we ni wangu na siwezi kukuacha na siwezi kukusaliti, sahau. Si unajua tena.
Wow, wow, wow.
Wow, jamani.
Basi haina shida.
Okay.
Kila la heri bwana. Ila kikubwa ndio hivyo, take care. Mimi yani mimi ni wako na naamini wewe pia ni wa kwangu.
Okay.
Kwa hiyo haina shida, wewe nenda tu huko. Mimi nitakusubiria.
Aya, nikuache salama.
Mimi. Basi sawa, haina shida.
Aya, bye.
Haya haya. Ila mimi siwezi kuanza.
Usiwazaze.
Sema nimefurahi sana kwa hii zawadi yako. Haya.
Aya.
Msalimie shangazi na wengine wote. Mtu wa fujo. Mjini fujo, mjini vurugu. Oa vipi?
Ngoja.
Kama kawaida. Oa kuna cha maana kweli huko. Oa yaani mimi nakuuliza unanikalia kimya mwanangu.
Unasema?
Nakuuliza vipi kuna cha maana huko?
Wapi?
Huko ambako unakotoka huko.
Cha maana wapi bwana? Jua lenye kali hili.
Jua ni kali vibaya mno.
Jua ni kali afu saizi kila unapogusa pa moto. Jua jana mwanangu Mangi amenizingua pale dukani.
Umefanyaje?
Sasa anadai sijui 20,000 na ngapi sijui. Mimi nimekaa nawaza mwanangu nina njaa, alafu vitu vipo vipo tu kwa Mangi pale unapita vinakuangalia maandazi.
20 na Yaani sema wewe na Mangi wewe.
Kanizingua jana.
Sasa mimi wenzako sasa. Yaani baada ya yule mchongo yule blaza wewe mwenyewe unamuita brother house, baada ya kuja hapa hivi. Akafoka foka, mimi nikawa ujue pale baadaye nikakwambia mimi nitamfuata mwenyewe ili nikaongee naye, umeona hapo? Mimi nikaona kumfuata mikono mitupu itakuwa uongo. Sasa nikapita pita maeneo nini? Umeona hapo? Ikabidi nipeleke gesi pale kwa Mangi, umeona hapo, mitungi Miwili.
Gesi? Umepata wapi gesi?
Sasa wewe mwenyewe si unaelewa harakati, yani nimepita pita hivi umeona hapo. Ikabidi nipate mitungi miwili ya gesi. Nikaenda pale.
Yaani umepata wapi? Wewe gesi upate wapi wewe gesi wewe?
Wewe kupita pita maana yake mtu anikutafuta. Umeona?
Umeanza wizi.
Hamna, umeona hapo?
Umeanza wizi. Wewe gesi upate wapi wewe gesi?
Ngoja sasa nitakwambia.
Wewe Mtwara mpaka upate wewe ukauze gesi, wewe ni Mtwara?
Yaani unajua nini? Nikapita pita bwana. Sehemu ile itakuwa kuna mtu aliificha, umeona hapo? Mimi nikaiokota pap. Nikaenda paka kwa Mangi. Nikaenda kwa Mangi, nikamwambia oya, tufanye biashara hii hapa hii, umeona hapo? Jamaa naye sio muelewa, akanitimua. Nini sijui wewe utakuwa umeiba. Aelewi. Mimi namwambia bwana, mimi kwenye pita pita zangu nimeziokota. Hajataka kuelewa, umeona hapo? Nikaingia mitaa mingine hivi nikamkuta msista fulani hivi, nikamwambia oya, mimi ni besi 3,000. Nikapiga bei, nikapata 6,000.
Yaani gesi umeuza 3,000?
3,000.
Ilikuwa imejaa mitungi?
Mmoja ulikuwa full kabisa, ila mwingine ule unaonekana kama ndio
hizi njaa hizi. Kwa mwanangu mtungi wa gesi wa 20,000 na ngapi huko umeuza 3,000 mwanangu?
Ndio maana ya kitu cha kuokota. Yaani usizingatie kama vile umeokota ndio ukauze vile vile.
Hapo ushaliwa, hapo ushaliwa. Hapo ushaliwa. Hapo umeliwa.
Tuheshimiane.
Hapo umeliwa. Sema mwanangu unajua nini? Mimi nimewaza maisha mwanangu yanatunyoosha. Unajua yanatunyoosha mwanangu.
Ya kiuhalisia ni kweli.
Yaani ukiwaza kodi, ukiwaza bado hatujala hapo. Alafu sisi vijana mwisho wa siku maisha inabidi tuangalie mbele tunakoelekea, na sisi tutakuwa tuna familia. Nafikiri kila siku tutaishi hivi kimenimeni hivi.
Kweli ni ngumu, kunakoenda ndo kubaya zaidi.
Na simu zako wewe za usiku zile za hivi, hata bibi wako uliona mpaka kweli hela za vocha.
Mimi si mtaalamu. Unajua kuna utaalamu. Unajua kuna wakati utaalamu unahusika zaidi kuliko
Sisi vijana tuna majukumu mengi sana. Alafu kazi zenyewe sasa hatuna.
Kazi hamna kabisa. Tena kama siku hizi yani mimi naona kama vile ugumu. Yaani ndio
umeongezeka. Yaani siku hizi sisi vijana siku hizi sisi ndio tuna mtihani. Unajua wazee wa zamani kipindi wao ni vijana, wao wanakuwa viwanja unawahi tu hapa pangu, hapa kwangu, hapa kwangu, hapa kwangu. Sasa hizi sisi viwanja mpaka ununue.
Sasa ndo hapo sasa unajua zamani sasa tusije tukalaumu sana.
Zamani kwenye mke unachaguliwa tu.
Utachukua fulani.
Yaani una haja kwenda kutongoza. Sasa hizi sisi sasa mpaka upige sound, unapiga sound mpaka mdomo unapauka.
Na licha tu ya kupauka unaweza kapiga sound akakudanganya akakulagai tena.
Watu wenyewe siku hizi unasikia wanakuambia wanapenda sasampa. Sasa sasampa zenyewe sisi tunazo.
Umeona sasa hapo?
Mimi ndo maana hizo habari zinanishinda.
Yaani
sasa wazo ni nini? Wazo hapa tutafute kazi.
Kweli kabisa yani.
Yaani mimi nimewaza nikasema leo kabla jua halijazama tuhangaike hangaike tukagonge gonge hata milango kwa watu huko. Tutafute kazi. Tupate hata house boy, gate man, tuuze duka. Tukishindwa kabisa tukawe hata nani walinzi.
Afu hiyo ni wazo zuri sana. Kwa sababu hata yani kuishi maisha ya kuungaunga hata yani kwa namna hii Itakuwa sio issue.
sio issue. Unafikiri baba mwenye nyumba tutamkimbia mpaka lini sasa yule brother house? Tutamkimbia mpaka lini?
Nafikiri kale kablaza kanaonekana ila
Kana roho mbaya kale, unaona sura yake? Sura kama anakukonyeza hivi. Ana roho mbaya yule.
Mwanangu kale kazi unajua mzee wake yule
Akwambia toa siku tatu. Siku tatu. Wewe unaweza kupata hela siku tatu.
Hivi ila kwa kweli sisi tunamuweza. Kwa sababu gani? Kama tulikuwa tunamuweza kumkimbia yule mzee wake na tukaongea naye vizuri akatuelewa.
Mzee kwa busara yule, mzee kwa busara yule. Sasa ukijana kituo cha 2000 kile busara atoe wapi?
Ila ni kweli. Ila sasa ndio hivyo tukubaliane hivi hivi kwamba tuingie popote pale. Yaani ikitokea tumepata mchongo wa aina yoyote, bora tu tufanye. Yaani kuishi
ila wizi sio kitu kizuri. Wewe kwenye gesi huko, Nakujua wewe, nakujua.
mimi sijaiba. Yaani, Niamini mimi.
wewe nakujua nje ndani. Eti oh, nikuta ameficha kwa hiyo ukafichua.
Mimi kwenye mizunguko nakuta mitungi ya gesi hii.
Toka hapo.
Kama uamini.
Toka hapo hapa. Sikiliza. Ingilia huku, mimi naingilia huku, tutafute kazi.
Mimi nina uhakika. Na sasa hivi anayerudi na hela hapa ndo anakuwa apiki. Umeona hapo? Yaani ukirudi na hela unaweka tu pale hivi. Ambaye hana hela ndo anayepika.
Basi kama vipi wewe kaje navyo mimi nitapika. Kaje navyo mimi nitapika.
Wewe bwana. Tumekubaliana tuamke wote tukaende tukatafuta.
Sio saa hizi, wewe tangulia, mimi nitaenda baadaye.
Au sio?
Nimechoka.
Ngoja mimi nitangulie. Mimi chapo tu, mimi na uhakika
Wanaume tumeumbwa Mateso.
Utakumbuka sana mambo ya kizamani.
Mateso kuhangaika nilipopatwa na ajali. Ah, maisha ya bwana. Mbili haikai, moja haikai, kudadeki. Hata usingizi wenyewe unakuja hapa. Ni redio yenyewe haijaisha chaji. Bwana toke basi.